Uongo kweli? Kweli eh? Sasa ule muda unaomlaza mtoto anakosa milo miwili katikati. Mtoto anatakiwa awe na milo mitano kwa siku. Sasa unampa uji asubuhi, unamlaza, unakwenda shamba, unarudi shamba saa 8. Hapo katikati ameshakosa milo mingapi? Miwili. Lakini pengine umeacha uji jikoni, umemwambia dadake wa miaka 7 akiamka mwenzio mpe uji, lakini ule uji wanakunywa wote, kwa sababu yule wa miaka 7 naye anataka kula vile vile, muda umepita. Kwa hiyo mwingi anakunywa yeye, anamwacha mdogo wake na mlo kidogo. Tubadilike ndugu zangu. Mama Mng'ong'o, jitahidi na kundi lako, jitahidini kutoa hiyo elimu. Asante sana. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mimi zangu ni shukurani. Tunamaliza ziara mkoa wa Iringa hapa Isimani. Nashukuru sana Mheshimiwa Lukuvi, mbunge wa Isimani, kwa matayarisho mazuri ya mkutano huu. Na kweli ndugu viongozi, mmependeza kweli kweli. Mheshimiwa Lukuvi hapa alitia mkono mfukoni, akaenda akazitafuta kofia na bendera. Mmependeza kweli kweli. Nakushukuru sana mheshimiwa. Lakini ndugu zangu, niseme tumekuwa na ziara nzuri Iringa. Tumepokewa vizuri na mmetuaga vizuri, na kila tulipopita mapokezi yalikuwa mazuri. Lakini la faraja kwangu na kwetu kama serikali, kila tulipopita wabunge walizungumza miradi mikubwa ya maendeleo ambayo serikali imefanya. Wamezungumza miradi ambayo inakwenda kuondosha changamoto kwa wananchi: umeme, maji, elimu, afya, kilimo na mambo mengine. Nataka niwaahidi serikali yenu tutaendelea kufanya hivyo. Tutaendelea kutumikia na kuhudumikia wananchi wetu ili kuondosha changamoto walizonazo, tuweze wote kuzalisha kila mmoja alipo. Mkulima azalishe alipo, mpanda misitu azalishe alipo, wa ofisini azalishe alipo, kila mmoja atoe mchango wake ndani ya taifa hili. Lakini hatutaweza kufanya hivyo ndugu zangu, kama hatutadumisha amani na utulivu ndani ya maeneo yetu. Mimi niwashukuru sana, sijasikia kesi za ajabu ajabu huku Isimani. Nadhani kwa sababu Seneta Lukuvi anasimamia vizuri. Sijasikia kesi za ajabu ajabu, na nawaomba sana ndugu zangu, muendelee hivyo. Tunzeni amani na utulivu wa maeneo yenu ili tuweze kufanya kazi zetu kwa vizuri, lakini nasi serikali mtupe wasaa wa kufikiria makubwa zaidi ya kuja kuwatendea wananchi. Tufikirie wapi tutapata fedha zaidi za kuja kuwahudumia wananchi. Jengine, sisi ni Watanzania, hatuna pengine isipokuwa nchi hii inayoitwa Tanzania. Silaha yetu pekee, umoja, mshikamano na upendo, ndio silaha yetu pekee. Tushikamane, tuwe wamoja, tupendane na tujenge taifa letu. Hakuna wakuja kutujengea, ni sisi wenyewe. Hata mtu akija kutoka nje ajitie huruma ya kiasi gani, anawapenda sana Watanzania, ana lake analolitafuta. Wanaopendana ni sisi wenyewe, tutajihudumia sisi wenyewe na tuchape kazi, tuzalishe zaidi, tuwe na fedha zaidi, tujitegemee na tufanye miradi yetu ya maendeleo kwa maendeleo ya taifa letu na mtu mmoja mmoja. Ndugu zangu, niseme nilikuwa na ziara nzuri Iringa, na washukuru wote. Nashukuru uongozi wa mkoa na wilaya zote, kwanza kwa usimamizi mzuri wa miradi na fedha nyingi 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 zilizoletwa huku, zimesimamiwa vizuri, fanya kazi vizuri. Wachache sana wamefanya uzembe, wengi wamesimamia vizuri. Kwa nashukuru uongozi wa mkoa na wilaya zote, lakini pia nawashukuru wabunge na wenyewe kwa kusimamia miradi hiyo kwenye maeneo yenu. Nawashukuruni sana na nawaomba msichoke. Wabunge mna tabia kuzikimbia kamati za siasa. Sasa hivi mtakimbia, baada ya miaka miwili mtakwenda kupiga magoti. Kwa hiyo bora usikimbie, nenda wakuone mapema, vinginevyo ukirudi baadaye, ni kweli ndugu zangu, sio? Ukirudi baadaye watakutizama na macho wasiwasi.
Kwa hiyo niwashukuru wote kwa kazi nzuri iliyofanywa. Lakini katika ziara yetu tumekwenda vizuri mno, hakuna lililotokea. Nazishukuru kamati za ulinzi na usalama mkoa na wilaya zote tulizokwenda. Nawashukuru ndugu zetu wanahabari, wamerusha habari zote, tumekuwa nao ziara zote, na kushukuruni sana. Lakini kwa ujumla nawashukuru wananchi wote wa mkoa wa Iringa, wakarimu mno. Tumepewa zawadi nyingi mno, mimi na mawaziri wangu, mimi na watu wangu wote niliofuatana nao. Ukienda huku unaambiwa mchele kilo 100, ukienda huku ng'ombe wa maziwa, ukienda huku ng'ombe wa nyama, ukienda huku mafuta ya kupikia, huku asali. Tunawashukuru sana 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 sana. Na kama nilivyosema, hiki ni kituo chetu cha mwisho, lakini haiwi mwisho wa kuja Iringa, kwa sababu uongozi wa mkoa wamefanya ujanja mwingi sana. Wamenipeleka kuweka majiwe ya msingi, wakijua kwamba miradi ikitimia hakuna wa kufungua, lazima arudi rais afungue. Kwa hiyo niwaahidi yale majiwe yote ya msingi niliyoweka nitarudi kuja kufungua miradi. Baada ya kusema hayo, nishukuru sana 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 tena sana, lakini zaidi chifu na viongozi wa kimila. Nadhani wamesema na yale mambo yetu, kila kitu kimekwenda shwari, hakuna kilichotokea. Tunawashukuru sana machifu wenzangu. Hangaya anaondoka akiwa salama, nawashukuru sana. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tutaonana wakati mwingine. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais.
Samahani, sikiliza kidogo.
Asante sana.
CCM oye! Mheshimiwa Rais, kwa sababu unaondoka na mimi nimeweka utaratibu kwenye vijiji vyote, nimeweka skrini ya TV ya inchi 55 na dish wanaangalia. Walinipa mchele wa kuwapa hawa mawaziri. Jana walisikia Mheshimiwa Rais umepata mchele wa Pawaga, kwa hiyo wakanipa mchele kilo 50 50. Naomba nifikishe mchele huu, nadhani watakuwa wameweka kwenye magari yako kwa ajili ya hawa waheshimiwa mawaziri ambao umepatana nao.